Kiungo wa zamani wa Fountain Gate Singida kwa sasa ambaye alikuwa akihusishwa kwamba amejiunga na Young Africans ambao inaaminika walimsainisha mkataba wa awali wakiwalipa Singida zaidi ya milioni 30 huku wakiamini wamemaliza kazi. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameamua kumpola Yusuf Kagoma na kiungo huyo kimafia. Hatimaye sasa Simba imeanza ule umafia wake baada ya kuingilia dili la Young Africans na sasa ipo mwishoni kumalizana na kiungo huyo wa Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma kwa contract ya miaka 2. Awali Tanfootball tuliripoti mpango wa Young Africans kuwinda saini ya kiungo huyo kwa lengo la kuwa msaidizi wa Lydia Ucho kwenye timu hiyo itakayocheza michuano ya ligi mabingwa barani Afrika msimu huu. Chanzo changu makini kutoka kwa rafiki wa karibu wa Kagoma kimeiambia kuwa star huyo muda wote kuanzia sasa atakuwa mali ya Simba kutokana na mazungumzo ya pande zote mbili kwenda vizuri. Taarifa za uhakika zilizofikia Tanfootball ni kwamba zinabainisha kuwa Simba tayari wamempa ofa kiungo huyo kusaini mkataba wa miaka 2 kwa thamani kubwa zaidi ya ofa ambayo walituma Young Africans ili kumng'oa star huyo ambaye bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja na Singida Fountain Gate. Na kwa sasa awali Young Africans walikuwa wakisema tayari ndiye mchezaji wa kwanza kumalizana naye ili akachukue nafasi ya Zawadi Peter Mauya ambaye amemaliza mkataba na Young Africans na anaachwa. Yusuf Kagoma amekuwa na msimu bora toka akiwa na Singida, lakini kwa sasa ni wakati wa kwenda kucheza Kariakoo, lakini kuna vita kali kati ya Young Africans na Simba, lakini Simba inaonekana kushinda vita hii kimafia zaidi na kumchukua Yusuf Kagoma kwa mkataba wa miaka 2. Unadhani Yusuf Kagoma pale kwa Wekundu wa Msimbazi anakwenda kuchukua nafasi ya nani? Ni Mzamiru Yasin ama ni mbadala wa nani anakwenda kuchukua? Ni Hamisi Abdalla au ni nani? Tuandikie maoni yako. Yusuf Kagoma upande upi lingemfaa zaidi, Young Africans au Simba Sports Club?